Apewe sifa. Haleluya. Tunasimama na muda umemalizika kabisa. Ninaona pale ni saa 6, sijui kama na 13, 18, watu tu waione na 18. Bwana Yesu apewe sifa. Mara ya kwanza huko tulikuwa North Carolina. Watu walituma salamu sana, hata mchungaji Christophe na wengine kadhalika walituma salamu, mpokee hizo salamu, na walishukuru sana kwa kuwa sikukuu imekwenda vizuri na Mungu amesaidia kwa kila jambo. Kulikuwa watu wengi tu, wengi. Na basi pamoja na hayo, acha tuendelee. Tunaomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mtendaji wa ajabu, mwenye ishara kubwa ambao ulimwengu wote haiwezi katendeka, lakini kwako inawezekana. Tunasimama hapa utusaidie kwa muda huu mfupi tuko nao, uwe pamoja nasi, uwe msaada kwetu kwa kila jambo. Tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Na nafikiri tuna msomaji, hatukuwasiliana, tulikuwa safari, hatukuwasiliana na mwandishi ambao
We did not arrange the media today.
anaandika pale, ndio maana haviko vinaonekana pale.
We did not prepare with the media today, so we're just going to read through books.
Leo tuna somo letu liko katika kitabu cha Wafalme wa Pili
The Word of God today is through the book of 2 Kings
sura ni 5
5,
mlango 1 hadi 20. Ile ndio ilikuwa ni
5, 1, all the way to 22.
25. Hapo ndio kulikuwa majifunzo yetu ya leo, mahubiri yetu.
There, that is the Word of God today.
Na neno kubwa ambao tutakaolizungumza
The title of the Word of God today,
ni nguvu za Mungu kupitia maombi.
it is the power of God through prayers.
Nguvu za Mungu kupitia maombi.
The power of God through prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiki kitabu cha Wafalme
This book, second book, the book of Kings.
hapa tunaona walikiandika mwaka wa 600 kabla Yesu Kristo bado hajazaliwa.
This book was written 600 years before Jesus was born.
Hiki kitabu cha Wafalme kinalenga Waisraeli, nchi ya Waisraeli na Waisraeli na Wayuda wote pamoja na mainchi kando kando.
This book was largely written for the Israelites and others.
Kunayo mahistoria inaangalia nchi ya Israeli na wana wa Israeli na nchi kando kando.
This book, it has a lot of stories that talks about the Israelites.
Na hapa tutakwenda kuona nguvu za Mungu kupitia maombi.
So here we're going to see the power of God through prayers.
Hapa tunaona watu wa Shamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wa nchi ya Shamu waliingilia Israeli kuipiga vita.
There is a country that invaded Israel.
Hapa tunamuona mtu maarufu anaitwa Naamani. Alikuwa jemadari mkuu, tena mzoezi wa vita Anaweza, manake alikuwa anapiga vita na kushinda.
The book talks about a leader by the name of Naaman, who was really strong leader.
Hayo maneno tunayaona hapo kwa sura 5 na mstari wa kwanza tunamuona Naamani matendo yake jinsi alikuwa anafanya.
We see the activities of Naaman here on verse 5 in the book of 2 Kings.
Kwa mkono wa Naamani
By the hand of Naaman,
akiongoza vita,
when he was leading the wall,
alikuwa anapanga vita
he was preparing a wall.
mara nyingi kushinda.
A lot of times, every time he will fight, he will win.
Hata kuinchi ya Mungu ambao aliyeteua watu wake
Even a country that was chosen by God,
aliweza kuwateka mateka.
he invaded them and defeated them.
Na hapo njo Mungu alitaka kupitia kwa kijana huyo mwanamke ambao waliotekwa mateka.
And that is where God wanted to go through.
Ikawa siku moja anatumika kunyumba ya Naamani
One day, she was working in the house of Naaman,
akimsaidia mke wa Naamani kazi.
and she was helping his wife.
Wakati moja amekwenda kunawa maji.
One day she went to bring water.
Mnajua kama mtu anatoka kunawa maji jinsi alivyo, ana mwili wake ukaonekana, akaona bwana wake anazaa ukoma,
She find her husband. Oh, sorry. Oh, okay. So, yeah, she found him swimming.
akamuona mwili wake anazaa ukoma.
And she saw his body was full of ukoma nini? Huh?
Msaidie Kiingereza ukoma.
Mwambie kwenye Kirundi labda inaweza kujua.
Kilo imibembe.
Oh.
Imibembe mu Kirundi.
Yeah, he was cirrhosis. He was sick.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alishangaa
And he was very surprised.
sababu alikuwa anajua ni bwana wa mke ambao wanatumika pamoja. Alishikwa na huruma.
She felt so sorry for him.
Mnafahamu jinsi askari mkubwa ambao jemadari mkubwa akiondoka kwa nyumba, maana yake gari zitakuwa hapo, mambo ya kutisha, hata watu watawachia njia.
As we all know that somebody who's well respected, a merited leader, he's always engaged basically with people who respect him.
Akamwambia mke wake wa Naamani, ule bwana akienda kwetu, haleluya,
So she told his wife that if she comes home,
anaweza kupona ukoma.
he can be able to be healed.
Bwana Yesu apewe sifa. Akahakikisha anaweza kupona ukoma.
And she made sure that they understood that he could be healed.
Mnakumbuka watu wa Mungu,
Do you remember, people of God?
kwa jemadari mkuu wa nchi,
Imagine a military leader
mtoto wa kike tena ni mateka,
and a girl.
akasema hiyo neno, si mnaona kuko hatari mbili, kufa na kupona.
There is power, and also you can also die through that. Those kind of promises.
Anasema akienda huko kwetu Israeli
She promised him if he went to our home, Israel, he can be healed.
anaweza kupona ukoma. Haleluya, haleluya.
Amen.
Basi habari ikakwenda kufika kwa mfalme wa Shamu,
So the stories reached the king.
na mfalme akalipokea kabisa, akihakikisha kule nitamtuma.
So the news got to the king, and the king made sure that he would go.
Na niwaambie tuwe tuna heshima kwa ngazi.
So let me tell you, always let's respect people above us.
Mfalme wa Shamu hakumtuma kwa Elisha.
The king did not ask him to go to the prophet
Alituma barua kwa mfalme mwingine.
Elisha.
Unakumbuka
He wrote a letter to another king.
ni mfalme wa nchi ya Israeli
He's a king of Israel.
na mfalme wa Shamu.
And also a king of Shem.
Mfalme wa Shamu akaandika barua haraka,
The king of Shem wrote a letter back fast.
akapatia Naamani fedha,
So he gave Naaman money,
akampatia Naamani nguo.
and he gave him clothes.
Ukitaka kuviona vizuri utavisoma hapa.
If you want to read a little bit more, go read in the book of Kings.
Tunakimbia na muda.
We're running with time.
Bakakuja na watu ambao wanamsindikiza,
And he asked people to go with him.
wakafika kwa mfalme wa Israeli wakampokeza barua.
So they once they arrived in front of the king of Israel, they gave him a letter.
Nyaraka inaandikwa hivi:
So the letter is written like this.
ninamtuma mtumishi wangu huyu jemedari
I am asking, I'm bringing my military leader
umuponye ukoma.
so you can heal him.
Unasikia, mfalme wa Israeli aponye Naamani
So you hear that. So the king of Israel to heal Naaman.
Mfalme alipokea kusoma hivi kusoma hivi.
So the king read the letter.
Alipomaliza kusoma, alikamata manguo zake akalarua, akazitupa, akazipiga chini, akasema kweli huyu bwana ni uchokozi.
Once he finished reading the letter, he took off all of his clothes and he was very angry.
Mimi si Mungu anaweza ua ama anaweza ponya.
He said, I am not God who can heal and kill.
Yeye ni mfalme wa nchi, lakini si Mungu.
I am just a king, but I'm not God.
Akaanza kuelewa ngazi ya kuponya iko kwa Mungu tu.
So he came to understand the power of healing is through God and God alone.
Haleluya!
Amen.
Akaelewa mfalme ya kwamba nguvu za kuponya haziko kwake,
So he understood. The king understood the power of healing. It's not within him.
ziko kwa Mungu.
It's within God.
Sasa mimi si Mungu,
Me, I am not God, he said.
huyu bwana ni uchokozi tu.
I feel like this is an insult.
Akararua nguo zake, maana Mungu aone kitendo ambacho kinatendeka cha uchokozi.
So he took off his clothes so God can see what is happening.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Na habari kaendeka kwa mtumishi wa Mungu
So the stories reached the man of God.
Elisha,
Elisha, I don't know how to say Elisha in English is Elisha, right?
akasikia habari.
Elijah?
Elisha akasikia habari.
Elijah heard the stories.
Unakumbuka huko Samaria
So you understand? Did you hear the stories from Samaria?
wamemtumia mtu amuponye,
So they asked somebody to come heal him.
na yeye amejikatia nguo.
And that person has already took off his clothes.
Habari ndi hiyo.
That is the story.
Manake nchi yote ya Israeli ilitetemeka.
So the country of Israel was scared.
Kumbuka kwenye mfalme anatetemeka.
Remember, how can a king be scared?
Labda nyinyi mko mnachukulia neno kidogo hivi.
Maybe for you, that's an easy thing.
Kwenye mfalme anatetemeka na anararua nguo zake anazitupa chini.
Where a king is scared and takes off his clothes out of fear.
Maana ilikuwa ni hatari kukumbuka vita vitatokea Shamu kwa nchi ya Shamu.
So it's important to understand wars that will come through that kind of insult.
Lakini mtu wa Mungu sasa alisikia habari, yeye hakutetemeka.
But a man of God, he heard the stories. He was not full of fear. He was not scared.
Yeye alijua Mungu yupo na ni Mungu anaponya kupitia maombi.
He understood that God exists and God heals if you pray.
Akatuma habari kwa mfalme,
So he Sent a message to the king.
Tuma Naamani huku nyumbani.
Ask Naaman to come to my house.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Nguvu za maombi, nguvu za Mungu kupitia maombi zinataka kutenda kazi.
The power of God through prayers, it works.
Mfalme aliposikia hiyo habari atume Naamani kwa mtumishi wa Mungu, mfalme nafikiri hiyo siku niko na waza labda nyuma yake kidogo wakisikia ushindi, sijui hawakuviandika, nafikiri furaha ilikuwa na wangefanya sikukuu kubwa.
Well, I believe once the king heard that the man of God will receive Mr. Naaman, he was relieved.
Naamani bakamtuma kwa Elisha.
So Naaman was sent to Prophet Elijah.
Alikuwa na dhahabu, alikuwa na fedha na manguo na vitu vingine, na watumishi wanabeba.
He had money, he had fame, he had power, he had his own slaves and stuff.
Bakafika kwa mtumishi wa Mungu,
So once they reached to the destination of Elisha,
na Elisha hakutoka mnyumba,
Elisha did not come outside the house.
akatuma tu habari,
So he sent a message.
ambia Naamani, nenda Yordani
Tell Naaman, go to Jordan, to the river of Jordan.
ukajituvye mara saba.
Swim 3 times, in and out, 7 times.
Nenda Yordani ukajituvye mara saba, na mwili wa nyama na mwili kwa nyama itarudia kama nyama ya mtoto.
Go and dive 7 times within the river of Jordan, and your body will be healed.
Hiyo ndiyo habari anaambiwa
That is the story.
Naamani kusikia vile,
Once Naaman understood that,
akasema nilikuwa na jana toka mnyumba, anakuja juu yangu, ananiombea, ananiombea
I thought he will come out and then he'll put his hand up above me and pray for me, pray for me.
tena, naambia nende Yordani. Yordani mto wenyewe ambao hauna maji meupe.
So he's asking me to go swim within the river of Jordan, that dirty river.
Kulikuwa mito kule Damaske
In Damascus, there were other rivers where water was clean and beautiful.
ya maji mazuri. Kulikuwa Abana,
There was the river called Abama.
kulikuwa mito miwili Damaske ambao yenyewe iko safi.
There were 2 rivers there. Those rivers were clean.
Hiyo mito ningeenda kunawa mule sikupona ugonjwa.
I could go and swim within those clean rivers and
Akaambia watumishi wake tujirudilie,
I wouldn't be healed. So he got angry and he took his whole team.
wanasika safari waende.
So they took off.
Lakini watumishi wake
But his slaves and his employees,
wakasema, Bwana wangu,
they asked him,
huyu mtumishi wa Mungu
this is a man of God.
angekwambia hata kitu kikubwa ungekitenda, sababu mwili wako upone.
Even if he told you something very big, I know you'll probably do it so that way you can be healed.
Alikuwa anaambia acha twende, anasirikana.
So he was really angry. He was angry. He was disappointed.
Wakamkimbilia Bwana wetu, Bwana wetu, tunakusihi, hata mtu wa Mungu alikwambia kitu kikubwa ungekitenda, unaweza kukubali kutenda hayo.
So they pleaded to him to agree.
Sasa akajifikiri, akakubali ushauri.
So he thought about it. So he agreed.
Haleluya.
Amen.
Sasa hawakurudi tena pale,
They didn't go back.
neno ni lile lile tu, kwenda Yordani kujichuvya mara saba.
The instructions did not change. Go and dive within the river of Jordan 7 times.
Kwenda
And he went.
Bakafika Yorodani, akaingia mara ya kwanza,
So once they got there, so he dived the first time, and then he came out.
akarudia ana ukoma.
He was still sick.
Akajichupya mara ya pili,
He went there again twice.
anarudia ana ukoma.
He came out, he was still sick.
Nafikiri wasiwasi ilianza.
So he started, being worried.
Akarudia mara ya tatu,
And he went back the third time.
akajichopya,
And he dived.
akarudia ana ukoma.
He came back. He was still sick.
Akakwenda mara ya nne,
He went the fourth time.
akajichopya, akarudia ana ukoma.
He dived in. And he came back. He was still sick.
Akarudia mara ya tano,
And he went the fifth time.
akajichopya, akarudia, akaangalia,
He dived in. He came out again. He looked at himself.
ana ukoma.
He was still sick.
Na watu wako wanahesabia
And everybody were counting.
kama vile mtumishi wa Mungu alivyozungumza,
Just like the way a man of God had instructed.
na Mungu na wamalaika wote wako wanaangalia,
And God and his angels were looking upon.
viko kuzamu kabisa.
They were ready.
Haleluya.
Amen.
Akarudia mara ya sita,
He went back the sixth time.
akajichovya,
He dived within.
akarudia ana ukoma.
And then he came out. He was still sick.
Kuna dakika moja.
There's one more time left.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akarudia mara ya saba,
When he went back the seventh time, he dived within, and he came back, and his body was changed.
akajichovya, akarudia, mwili umebadilika, amepata mwili mpya, nyama yake kwa kama vile nyama ya mtoto.
He was given a new body, just like a baby body.
Haleluya!
Amen.
Wakashangilia, wakafurahi, na yeye Naamani akafurahi.
And then they praised. They were happy. And Naaman was very happy.
Haleluya!
Amen.
Akatoka kule,
So he came out.
bako na fedha, bako na manguo, vile vyote ambavyo ya kumtolea.
They had money. They had clothes. They had everything to give.
Akafika kwa Elisha mtumishi wa kuleta shukrani.
So he went back to Elisha.
Mfalme alikuwa anajua huko wakimtendea kitu, ndio maana alimtumana na hivyo vitu.
And the king knew that if they can just follow the instructions.
Bakasimama pale mbele,
So they got to the house.
bakasema hivi tunakuletea
So here we bring your gifts.
hizi fedha, haya manguo tunakuletea kama zawadi ya kitendo ambacho kimetendeka.
This is money. These are clothes. We're bringing you like a gift for the miracle that took place.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu Elisha
And a man of God, Elisha.
akasema, Mungu aishie,
God who lives,
hatutachukua vitu vyako.
we would not accept. By God, we would not accept your gifts.
Naamani akufurahi, mimi wamenitendea vizuri, sasa zawadi nimeileta wamekataa.
Naaman was not happy. They did me good. So I bring them gifts and they refuse.
Basi, lakini alisapona. Haleluya, alisapona.
But I am healed. He was already healed.
Anapona kwa sababu gani?
Why was he healed?
Chukua neno walimshauri, hata kitu kikubwa unaweza kukitenda.
So because they advised him that even if it was something worse, you would do it.
Alikuwa alishashika safari na ukoma.
He had already given up.
Na watu wengi
And a lot of people,
banawakia na ukoma. Ukoma manake ni dhambi.
they're still sick.
Kulingana na hiyo neno ni dhambi.
In other words, they have sins. They live within sin.
Watu wanabakia na madhambi,
People have sins.
hata neno la Mungu likiwasauri wao ni kuona tu havifai, ni kucheka, ni kufurahi na yale.
Even if the word of God advised them, for them, they laugh, they don't listen.
Akiona labda niko kijana, akiona hivi niko mtu mzima, ninaweza, nina kitu, ushauri anakataa,
He see times that, I'm a good, I'm still youth. He doesn't listen, or she doesn't listen to advice.
anabakia na ukoma. Ukoma ni dhambi.
And The person stays with sin.
Dhambi yoyote ambao ukiitenda ukumbuke wewe una ukoma.
Any sin that you do, remember you will have
Basi Naamani alichukua safari kurudi na vitu ambao alikuwa anawaletea.
Naaman,
Naamani alirudi sababu vimekataliwa, wakarudi na vitu vile.
So Naaman returned back with his gifts because those gifts were rejected.
Sasa wanaenda wanakuwa njiani.
So they were, when they were within their path heading back,
Gehazi akasema mtumishi ambao wanatumika pamoja na Elisha.
one of
Gehazi
Gehazi, it's a person who worked with Elisha.
akasema vile vitu, zile fedha,
So he said, that money, those gifts, those the gold and those things, those clothes,
zile dhahabu, yale manguo, vitu vya thamani.
those expensive things.
Hapa Biblia inahesabia thamani ya thamani ambao bako hivyo vitu vinaweza kuwa navyo. Manake unajua kitu mfalme anatoa kama zawadi, ukumbuke sio kitu kidogo.
In other words, remember, when a king gives, those gifts are very expensive. They're very valuable.
Akarudia,
So he went back.
wanakuwa njiani.
So they are in their way back home.
Gehazi naye akasema,
And then his friend said,
Gehazi alitumika pamoja na Elisha kwa ishara zote zilitendeka. Hapo Biblia kuna inazizungumza. Gehazi alikuwa mu mikono yake, walikuwa pamoja na alikuwa anaona namna kazi ya Mungu inatendeka.
Gehazi was a witness, a real witness who saw everything, every miracle that Prophet Elisha was able to perform.
Akachomoka akasema vile vitu
So he went. And he said, those gifts, God tell him to return them.
arudie navyo kabisa, mali zile diama,
All those diamonds,
zile pesa,
that money, those clothes, those expensive clothes,
ile manguo ya zamani virudie vile tuvihombe kabisa.
we're just going to lose them. We're just going to lose those gifts.
Isaac, kama kabisa tuseme hapa, tusemese kweli hapa kukanisa, batuletee makilo kama 20 ya nani ya fedha ya diama,
Let's be honest in this church. Let's say they bring us like
batuletee na fedha, batuletee na nguo za samani.
20 kilograms full of diamonds. They give us clothes. They give us money.
Unaombea mtu anapona,
And we pray for somebody, they get healed.
na Mungu naye anasema vile vitu msivichukue, mwacha aende navyo.
And God says, do not accept those gifts. Let him go with it.
Aiza, kunaweza sikia,
How would you feel, Isaac?
tuache aende navyo. Asante sana. Haleluya.
Amen.
Kama Mungu hakusema tutaviweka na tutavipokea.
If God did not say, we would receive those gifts. God did not instruct so.
Neno la kuzingatia.
A word of to keep.
Ogopa, ogopa neno Mungu analizungumza, anasema hapana.
A word for you to keep is that whatever God says, respect it.
Mungu anasema neno hapana.
If God says no,
Wewe usisubutu, usijilinganishe.
do not dare. Do not dare compare yourself to him.
Naamani
Naaman,
alirudi na vitu vyake.
he went back with his gift.
Gehazi naye,
Gehazi.
Gehazi akasema hivi vitu vyote viende kabisa.
So he started thinking twice. He said, what? He's going to return with all them gifts. We need them.
Akakata kona,
So he took his own corner.
akakimbia.
He ran.
Sikia dhambi.
Listen, sin.
Akasema balimuona tu wakamulaki,
So they saw him from afar.
wakasimama.
So they stopped.
Akasema Hivi bwana wangu amefikiwa na watu wawili,
And he said, here. And he said, my boss has received two guesses.
na wale ni kama vile wanafunzi wa mambo ya unabii.
And those guesses seem like they're there to learn how to be a prophet.
Anasema kwa zile fedha, kwa zile dhahabu na ile manguo mumupatie nayo.
So he said, within that money, within those clothes, within those gifts, and he said that give those gifts to those guesses.
Bongo,
And that was a lie.
kinyume na maneno ya Mungu ambao walioamua.
Gehazi went basically, he went behind the word of God.
Tunasema hivi, kitu Mungu anakizungumza
We say, whatever God says,
uogope, usijongelee kwa lile neno Mungu analolizungumza.
be scared. Don't add upon what God has already said.
Nao wakafurahi kabisa, wakaanza kumupatia vile vitu na watu kumsindikiza,
So they were so happy to give him all the gifts and people to go with him.
wakamsindikiza kufika karibu ya nyumba, kwa kilima kinakaribia kunyumba, akamwambia mwache hapa mwenyenye mrudi zenu.
And they went with him. And then he told him, stop here. I will take it from here. You may go back.
Kisha akarudi sasa, akakwenda kwa bwana wake, anachomokea pale kwa mlango,
So he went back. And then he went to his boss. And then he approached the door.
ili Elisha mtu wa Mungu asifahamu kitu.
So that way, the man of God wouldn't know what's happening.
Elisha akamuuliza,
So Elisha asked him, where are you coming from?
unatokea wapi? Hapana, nilikuwa tu pale.
And then he said, oh, I was just wandering around.
Na roho ikamwambia huko nyuma kuna fedha,
And then my heart told me, in the back, there is money, there is gifts, there's clothes, there is gold.
huko nyuma kuna manguo, huko nyuma kuna dhahabu. Akamwambia hivi, unafahamu roho yangu wakati ulipotoka
And he told him, do you know? Do you understand my heart? When you left,
ilienda na wewe.
my spirit went with you.
Akamwambia hivi, hii ni wakati ya kupokea vitu kama hivyo.
And then he said, so is this a good time to receive those kind of gifts?
Mtu wa Mungu akahuzunika sana.
Man of God was very angry, disappointed.
Na yeye Gehazi ni kusikiliza tu, hana lingine la kusema.
Once Gehazi, he was just listening, he couldn't have any rebuttal.
Mtumishi wa Mungu akamwambia hivi,
So the man of God told him,
akamwambia ugonjwa wa Naamani
and then he said, the sickness that Naaman had
inakuwa kwako.
is coming to you, it's transferring to you.
Uangalia mwili wote umeharibika
And right there, his body changed within a second.
kwa sekunde moja. Mungu akachukua ukoma ulienda Yorodani,
God took the sickness that was left within the river of Jordan,
na hapa kaongoza ukoma ule uende kwa Naamani.
and then that sickness transferred to Naaman's body.
Na Naamani aka neno ambao lilioniumiza sana, akasema huyu utakuwa kwenu na familia yako.
Something that hurt me so much. And the thing that hurt me the most is the fact that it did not only affect Gaius, it affected his whole family.
Mungu atuhurumie.
God,
Hapana kudharau maneno ya Mungu.
forgive us.
Hapana kusema ni ba mwalimu njo wanazungumza, ni ba mwalimu, ni ba pasteri fulani njo wanazungumza.
Do not disrespect the word of God. Don't say, oh, it is the teachers, oh, it is the pastors.
Sababu haya maneno tunayoyasoma, tunayoyawaambia, tunayoyahubiri si yetu, ni ya Mungu.
The words that we're speaking, they're not ours. The word of God that we preach, it's only from God.
Na sisi tunaogopa. Na wewe ogopa.
Even us, we're scared. So you should be scared too.
Haya ni maneno ya Mungu ya kweli.
Those are words of God, they're true.
Kumbuka, dhambi yote ni ukoma.
Remember, every sin is leprosies.
Ukisema uongo ni ukoma.
If you lie, it's like it's leprosies.
Hana mtu ni ukoma.
If you curse someone else, it's like a sin.
Mungu atuhurumie.
God forgive us.
Ukijiongeza vitu vingine Mungu hakukuwekea ni ukoma.
If you add more things that God did not bless you with, it's like paralysis.
Kwa nini ukamkosoa Mungu? Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu amekufanya hivyo, amenifanya hivi.
We were made within the image of God.
Sasa nina ingine elimu gani ya kumkosoa Mungu?
What power do I have to correct God's creation?
Ni elimu gani ambayo nitapata yenyewe iko juu ya Mungu wetu ambao aliyetufanya hivi?
What kind of knowledge do I have that is above God's knowledge?
Mungu atuhurumie.
God forgive us.
Lakini ninamshukuru sana Naamani.
I think Naaman,
Naamani walimshauri,
he was advised.
wangekwambia neno lolote kubwa
They told him, they could have told you something way worse,
ungelitenda upate kupona.
and you would have obeyed in order for you to get healed.
Neno la ushauri tunaweza kuzungumza.
So, a word of advice that we would like to give:
Maneno yote naweza kukuletea ukoma.
a lot of things can be able to bring you paralysis,
Labda tutazani, mbona sina ukoma?
leprosies.
Mbona sina ukoma mwilini mwangu?
You can take a look at your body and be like, I don't have any leprosies on my body.
Utaenda kujigeuza magozi na vitu vingine, mimi sina ukoma.
You could change your body and all those things and say, oh, I don't have leprosies.
Tutakuwa na ukoma tukataza kwenda mbingu.
And those leprosies will be not being able to enter into heaven.
Kama vile Gehazi naye alipokea ukoma ule akaendelea na ukoma. Hivi hatujui mwisho wake.
Just like how Gehazi was able to receive those leprosies, and we don't know how the story ended.
Lakini tuna wakati wa kufanya nini? Wa kutoa ukoma kwa kuungama dhambi.
But also we have to understand we still have time to repent.
Somo letu lilikuwa linaanzia pale ku 5 mstari wa kwanza hadi 25.
The Word of God, it was the book of Kings, 2 Kings 4, 2 Kings 5.
Na ukisoma, tukienda kusoma tuliogopa muda, tunakuwa pale na 55.
I see it's almost 1 p.m.
Maneno yote hayo tunayoyazungumza utayakuta humo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kuna mtu ambao, kuna kitu ambao anakuwa nacho, anaona kinaweza kumletea nafsi kama vile ukoma.
There might be a person who might have sinned, and that sin might bring them paralysis.
Sikiliza mzuri, haitakuja ukoma kama hapa kumwili,
And it won't come like paralysis on your body.
lakini kiroho ukiwa na dhambi utakuwa na ukoma.
But spiritually, if you have sinned, you will have paralysis.
Ushauri, tuogope dhambi.
The advice is to be scared of sin.
Tuombe Mungu atusaidie ili tusiingie katika madhambi kavara ukoma bila kujitambua.
To pray God so God can help you. So that way we do not have paralysis with leprosies without knowing.
Na kuna vitu vingi vinazingatia viko pembeni ya ukoma, yani ni kama vile vitoto vitoto ama na vijirani vijirani.
There are all the stuff that gather around us.
Udhaifu kwenda kanisani,
Things like not feeling like going to church,
kufanya vile unavyotaka nyuma ya mapenzi ya Mungu,
doing things that are
kudharau
opposite to God's,
maneno ya Mungu na kanisa na mambo yanatendeka mkanisa.
disrespecting and disregarding a word of God.
Vile vyote vikikusanyika pamoja vitazaa kitu ukoma, ukoma wa rohoni.
So if all those things gather together, you ended up having spiritual leprosies.
Roho Mtakatifu atashindwa kutumika na wewe.
And the Holy Spirit will not be able to work with you.
Kila nyakati zote utaendelea kuwa na udhaifu.
Every time we're going to continue to have not being encouraged.
Kila nyakati zote we maneno ya Mungu hauelewe.
And then every single time you will not be able to understand the Word of God.
Hauwezi kujua thamani ya neno la Mungu.
You will not be able to understand how valuable the Word of God is.
Lakini nchi yote ya Shamu
But the whole country of Shem,
yanaelewa matendo ya Mungu makubwa yanapitia maombi.
they came to understand the miracles that can happen through prayers.
Ukisoma mzuri wasema Israeli, ulimwengu wote nzima
If you read pretty good, they said the country of Israel, there is a God.
kuna Mungu. Haleluya.
Amen.
Maneno yako unasifu Mungu.
Your words should be praising God.
Maneno yako unafurahia maneno ya Mungu.
Your words should be in creating some sort of happiness upon the Word of God.
Bwana Yesu apewe sifa.
God.
Tunamaliza.
Boy,
Tunamaliza.
we are finishing.
Kuna mtu
Is there anybody
ambao wanaweza kusema mimi nahitaji kupata hizo nguvu za Mungu kupitia maombi?
who could say, I want to receive the strength of God?
Watu wa Mungu wakuombee
So that way the people of God can pray for you.
upokee kitu
So you can receive something from God.
kutoka Mungu, upate uwezo wa Mungu.
So that way you can have the power of God.
Itakutoa kwa udhaifu,
So that way God can destroy all your laziness.
itakutoa kwa kuamua vitu vyema na vitu vibaya.
And it would take away bad words.
Kama upo naweza kupandisha mkono, watumishi wa Mungu tukaomba pamoja.
If they exist, please raise your hand up.
Tunawashukuru sana, mlikuwa na utulivu na kusikia maneno ya Mungu.
I thank you. You were very calm and while you were listening to the Word of God,
Tuliogopa muda wa kusoma soma, lakini nenda kusoma yote tutayakuta yako humo.
we didn't have time to read and read. We asked you to go read.
Sasa pewe sifa.
Amen.
Kuna wagonjwa hapo,
Are there people who are sick?
tunaona wagonjwa. Asante sana, Mungu awabariki. Kwa mgonjwa tena jemedari mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Watumishi wanaweza kusimama tuombee au nyamba wamefika, na huyu mtumishi kumwombea pia. Karibuni.
Leaders can please get up and pray upon your people.
Tunaenda kuomba Mungu mara moja.
We're going to pray right away.
Tuwe na imani kwa sababu Mungu ndiye mponyaji.
Continue to have faith that God is the healer.
Katika jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, kwa kufuatana na mamlaka ambayo uliyotupa ya kwamba mtanyoshea mikono juu ya wagonjwa na kupona watapona. Ni muda huu tunaomba uponyaji toka mbinguni uweze kuwashukia ndugu zetu ambao wanakunja magoti hapa. Kupitia jina la Yesu tunalaani nguvu za giza. Kupitia jina la Yesu tunalaani nguvu zinazowasumbua, nguvu za giza, magonjwa ya kila aina tunalaani katika jina la Yesu. Shusha uponyaji Bwana, shusha nguvu zako. Wewe ni Mungu unayeiponya, wewe si mkono mfupi kuweza kuponya katika mahali magonjwa yanajificha. Bwana wetu Yesu Kristo, neno lako linatuambia kwamba mfupi wa mkono wako ni kupitia dhambi zetu, maana tukisha kuwa mbali na wewe, mikono yako ni mifupi kuponya, lakini tuna imani ya kwamba wewe ni Mungu naye mponyaji. Kupitia jina la Yesu tunaomba nguvu zako zitende ishara, tunaomba nguvu zako ziwaponyeshe wanayo imani ya kwamba hakuna mponyaji mwingine isipokuwa ni wewe mwenyewe. Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuletea na huyu kijana ambaye analazwa huko Bujumbura, jina lake ni Adele. Katika jina la Yesu, nenda ukamguse mahala aliyopo apate kupokea uponyaji. Hakuna mwingine tunayemtegemea, ni wewe Yesu Kristo. Mwimbaji aliniwe alisema ya kwamba nainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wetu watoka kwako Yesu. Hatuna mahali pengine tunaweza kupata msaada. Kuna baadhi ya wengine ambao wako majumbani hawakuweza kufika hapa, wala hatujua majina yao, na wengine wanalazwa mahospitalini. Mungu, nenda kuwakutane mahali waliopo kwa sasa hivi kupitia maombi ya watumishi wako Mungu uliowateua. Katika jina la Yesu tunaomba nguvu zako za ishara ziwakutane majumbani kwao, ziwakutane vitandani wanapolazwa. Katika jina la Yesu utende makuu, ujulikane kwamba wewe ni Mungu apitaye yote. Asante Baba, tunayo imani ya kwamba wewe ni mponyaji, wewe ni mtenda ishara, utatenda ishara mahali popote ulimwengu wote mzima, hata hapa Bwana wetu uendelee kutenda ishara. Tunaomba kupitia jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu, sote tuseme amena.
Asante. Bwana asifiwe. Asante sana. Mungu ambariki mtumishi wa Bwana aliyetuambia neno la Mungu. Nadhani walisatuambia neno la Mungu, walisatuombea kwa magonjwa, hata vyote. Nadhani aliendelea kwa vyote. Sisi hatutarudia tena kuhubiri wala kuita magonjwa tena, lakini tuna